Kila siku ina kusudi lake, na leo ina kusudi lake, na utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limekuwa likinijia kila muda. Hebu naomba ufungue nami kitabu kile cha Luka, tunaanzia hapo. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luka mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa 17. Tunaanzia hapo. Huu mstari umekuwa una kusudi la Mungu ndani yake. Luka 5:17, Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipokuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, walipotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Pointi yangu hapo, uweza wa Mungu ulikuwepo pale ili apate kuponya. Kuna maeneo Mungu huwa anaachilia uweza wake kwa ajili ya uponyaji. Maombi yangu leo kwamba Bwana Mungu achilia uweza wako wa watu kupona. Watu kupona kwenye kila eneo la maisha. Vijana kupona kwenye kila eneo la maisha. Ninachoamini Mungu ameachilia uweza wake leo kwa ajili ya mtu mmoja kupona aliye tayari. Natamani uwe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mkesha wa vijana, Mungu awabariki sana wote ambao tumekuja. Somo letu linasema maombi ya kuondoa vizuizi vya kijana kumpata mwenzi sahihi wa ndoa. Maombi ya kuondoa vizuizi vya kijana kumpata mwenzi sahihi wa ndoa. Ni kama miezi mitatu imepita nilipopata huu ufunuo nikauandika. Sikujua nitaufundisha. Ghafla ule ujumbe ukaongea ndani yangu saa ile ile. Ninachojua ni nini? Kuna watu hapa, wale vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa, wanaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Lakini pia tupo vijana wa namna nyingi. Hata mimi ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Japo ni miaka 40 naenda, lakini ni kijana na niko kwenye ndoa tayari. Kwa hiyo wako vijana wengine hapa wako kwenye ndoa na wao wana kitu cha kujifunza. Katika ujumbe huu kuna package ya kwao pia. Mimi ndo hilo naloamini.
Amen.
Sasa kuna vizuizi vinaweza kuwepo. Kwanza ukisoma maandiko, hata bila kusoma maandiko unajua tu ya kwamba Mungu siku zote anataka uingie kwenye ndoa iliyo takatifu. Sio tu Mungu, wazazi wako, ndugu zako wanatamani uingie kwenye ndoa. Si tu wazazi wako na ndugu zako, hata kanisa la Mungu linatamani uingie kwenye ndoa takatifu yenye ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana asiyependa uingie kwenye ndoa ni shetani tu na mawakala zake. Lakini watu wa Mungu, Mungu mwenyewe, wazazi, ndugu, wote wanatamani uingie kwenye ndoa iliyo takatifu. Sasa wakati mwingine kuna vizuizi. Ukisoma maandiko, Mungu ametoa uhuru mkubwa kweli. Mfano mmoja wapo ukisoma Hesabu 36 mstari wa 6. Hesabu 36 na ule mstari wa 6, naomba nianzie hapo. Hesabu 36 mstari wa 6. Neno la Mungu wetu linasema hivi: Bwana ameagiza neno hili katika habari za binti za Selofehadi, akasema, na waolewe na waume wawapendao, lakini na waolewe katika jamaa ya kabila ya baba yao. Mungu anatoa uhuru kwamba kwa binti wasiolewe kwa watu wasiowapenda. Binti aolewe na mwanaume ambaye yule binti atampenda. Huo si uhuru Mungu ametoa? Lakini Mungu akaweka tu kama angalizo kwamba waolewe katika jamaa za baba zao. Akiwa na maana gani? Kwamba sisi ni watu wa Mungu na jamii yetu ni waenda mbinguni. Usiolewe binti nje na watu wanaoenda mbinguni. Utampata mume ambaye sasa anaanza kuhamisha safari yako. Ulikuwa unaenda mbinguni unakata kona ghafla. Ulikuwa unaenda barabara nyembamba inaenda uzima wa milele, alafu unaenda kwenye barabara pana lakini inaenda jehanamu. Sasa Mungu anataka uolewe katika jamaa. Anaposema jamaa ni kama ndugu. Ndio maana sisi ni ndugu katika Kristo. Kwa Mungu anatoa uhuru binti aingie kwenye ndoa. Wewe ambaye unahitaji kuingia kwenye ndoa, Mungu anaenda kukupa hiyo neema.
Amen.
Lakini ukisoma Yeremia 29 mstari wa 9. 29 mstari wa 6, sio wa 6, Sio wa 9, ni wa 6. Yeremia 29 mstari wa 6, Biblia kuna kitu pia inasema. Yeremia 29 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, ule mstari wa 6: oeni wake mkazae wana na binti. Oeni wake, maana yake kijana wa kiume pia anapewa uhuru. Mungu anatamani, Mungu anataka uoe mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kuingia kwenye ndoa ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu na ni jambo jema. Lakini huwa pia kuna vizuizi. Nimeanza kwa kusema hivi, Mungu anataka uingie kwenye ndoa, wazazi wanataka uingie kwenye ndoa, ndugu wanataka uingie kwenye ndoa, kanisa la Mungu linataka uingie kwenye ndoa. Kama kuna ambaye hataki kuingia kwenye ndoa hiyo takatifu, ni shetani tu na mawakala zake. Kwa leo tunapambana kwa habari ya vizuizi, halafu tutakuwa na hitaji moja la kuombea mke mwema au mume mwema, na Mungu aliye mbinguni ambaye hulituma neno ataenda kulitimiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haya kwa sababu ni kwa neema ya Mungu, niseme hivyo. Huwa napata nafasi, nasemeshwa ujumbe, unaweza ukanishangaa. Naweza nikaandika. Kuna mtu mmoja kuna siku mpaka alianza kunichungulia kwamba mtu anaandika nini? Nimeandika karibia karatasi 5. Yaani kama naambiwa andika na hiki na hiki na hiki na hiki, ni somo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu najikuta na masomo mengi sana. Na notebook sasa hivi zinakaribia 7. Kwa huu ujumbe niliposemeshwa nikaandika, alafu sikujua nitaufundisha wapi. Huo ndio ukweli mbele za Mungu. Sasa nimeshangaa sana. Nachoamini mimi ni kitu kimoja, Mungu alituma neno lake. Kama analituma neno kwa kumtoa mtu kwenye maangamizo, neno kwa ajili ya ushindi, basi Mungu alikusudia hili neno, na sikujua kabisa kama hili neno ni kwa ajili yetu ambao tuko hapa na wengine ambao watatutazama. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa Mungu anatamani wewe uingie kwenye ndoa ambayo hujaingia kwenye ndoa. Na huwa kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikamzuia mtu kuingia kwenye ndoa. Leo nataka tupambane kwa hivyo vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwabudu Mungu, halafu tunaenda kuomba, tukivunja, tukiharibu haya maagano. Wako watu wengi wanateswa na maagano. Unaweza kuona jambo dogo, lakini nakwambia wako watu wengi wanateswa na maagano. Anapata mchumba, ameachana. Mtu mmoja akaniambia wachumba 9. Wachumba 9 na ameenda kuwatambulisha kwao. Anasema je, mtumishi sasa hivi mpaka naogopa. Yaani siwezi kwenda kumtambulisha mtu afu baadaye nianze kujuta. 9 anawatambulisha nyumbani kwao. Kwa kuna vizuizi kwenye ulimwengu wa leo vinavyomzuia mtu yule kuingia kwenye ndoa. Leo Mungu akuondolee vizuizi vyote, hata kama sio mwaka huu. Inawezekana wewe unasoma katika ratiba ya Mungu, hata kama ni miaka miwili ijayo unaenda kuingia kwenye ndoa bila kizuizi. Kwa sababu gani? Leo hicho kizuizi tumekiondoa na kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa wimbo wa kuabudu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mimi siwezi lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi lolote bila wewe.
Kutenda, anaenda kutenda, anaenda kutenda. Asante Bwana Yesu. Hebu ya maneno haya, sema: Ee Mungu Baba, niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, dhambi ninazokumbuka na dhambi zile ambazo sikumbuki. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zote, makosa yote na maovu yote. Takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa na mwili wangu. Nisamehe ee Bwana, ili nitimie kwenye kusudi lako. Neno lako linasema ni maombi aina moja tu unaweza ukayasikia kutoka kwa mwenye dhambi. Ndivyo aliyofanya wana wa Israeli katika kitabu cha Waamuzi, walipotubu na kukulilia uliwasamehe. Hivyo e Mungu, sitaki maombi yangu ya mahitaji, nisamehe kwa mawazo au fikra, naomba unisamehe. Nisamehe Mungu wangu, nitakase, niwe safi kabisa. Nakushukuru Mungu Baba, umenisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote na makosa yangu yote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako. Tumeomba maombi ya toba. Kama utasikia mzigo wa kuendelea na toba, utaomba pia tena, lakini nataka tukaombe maombi ambayo yana malengo sahihi, maombi ambayo hakuna hati za mashtaka. Ndio maana tumeanza na toba. Toba ni ya muhimu sana, hakuna hati ya mashtaka, ili unapoomba kufuta agano kati yako na fulani, isipo kwamba kwanza wewe mtenda dhambi. Mungu ameshakusamehe, wala usijihukumu tena. Mradi tu utoke mahali hapa leo ukiwa safi, ukiwa una nia safi kwamba hutaki dhambi tena na umeziacha. Wakati huu sasa nataka tukaombe tukivunja maagano. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Bwana. Kuna nguvu, imo nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, unaweza, unaweza, Kimbilio, Mwana wa Mungu, kimbilio, kimbilio. Yesu aliye kimbilio, anaenda kubadilisha historia ya maisha yako leo, kwa sababu umechagua kumkimbilia. Unaenda kukaa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu. Anaenda kuibadilisha historia ya maisha yako. Ana nguvu zote. Hakuna agano litabaki, nakwambia. Amini, tunaomba. Unaweza, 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 Mwana wa Mungu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Baba kubadilisha historia ya maisha ya mtumishi wako huyu. Unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza. Ni leo Baba tunakualika wewe unayeweza yote. Oh, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza peke yako Mungu uliye hai. Unaweza Yesu, unaweza, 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 Bwana wangu, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza Mungu uliye hai, unaweza Mungu uliye Alfa na Omega. Yeye anayeweza ni Mungu wetu mtenda maajabu. Ndugu yangu, nakuomba sasa uombe. Ombi la kwanza, hebu kavunja agano la mtu anayedai kwamba wewe ni wa kwake. Mtu anayesema ni wewe ni wa kwake au chini, hilo agano livunje kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yeyote anayedai kwamba huyu ni wa kwake kwenye ulimwengu wa roho, lakini ni adui, ni hila za shetani, hilo agano likavunjike leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayedai wewe ni wa kwake, wewe ni wa kwake, wewe ni wa kwake, awe ni jini Maimuna, awe ni jini si wa namna gani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huyo jini mahaba, livunje hilo agano, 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 livunje hilo agano kwa maombi yako katika jina la Yesu. Hebu ndugu, omba tena, omba tena, omba tena, omba katika jina la Yesu hilo agano. Agano lolote na jini mahaba ninalivunja hilo agano kwa jina la Yesu. Agano lolote na jini kwenye ulimwengu wa roho ninalivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia damu ya Yesu kwenye hilo agano kulifuta hilo agano, nalifuta hilo agano, nalifuta. Futa hilo agano, lifute kwa jina la Yesu, lifute kwa jina la Yesu, liondoe hilo agano, lifute kwa jina la Yesu. Iko mamlaka katika jina la Yesu aliye hai, iko mamlaka kwenye damu ya Yesu ya agano jipya. Hilo agano na mtu anayedai, yeye anayedai, anayedai, anayedai kwenye ulimwengu wa roho, anayedai hadi anakuzuia leo, anayedai hadi anakuzuia mwaka huu, anayedai hadi anakuzuia, anasema wewe ni mali yake, anasema wewe ni wa kwake, katika jina la Yesu aliye hai. Livute hilo agano na mtu huyo, livute hilo agano. Ukihitaji uingie kwenye ndoa, ombi la kwanza kabisa, ombi la kwanza baada ya maombi ya toba, yeyote anayedai kwenye ulimwengu wa roho anadai kwamba wewe ni wa kwake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, lifute agano hilo, Lifute agano hilo, lifute agano hilo katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, lifute hilo agano, lifute hilo agano, lifute hilo agano, lifute hilo agano. Kwa maombi yako linafutika. Omba tena, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba katika jina la Yesu,